Maana kama wewe ni shabiki wa Yanga na ulikuwa unajiuliza kwa nini winga kutoka South Skudu Makudubela hachezi licha ya kupona kutoka kwenye majeraha yake, basi kuna surprise mpya utakayokutana nayo iwapo mchezaji huyo atapangwa kwenye pambano la marudiano la ligi ya mabingwa Afrika weekend hii. Hii ni Talent TV, asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook na hapa YouTube pia tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent TV. Bwana, taarifa zinatuambia Gamondi azuia shibobo za Skudu. Kwa nini? Twende sawa. Anasema kama wewe ni shabiki wa Yanga basi hebu kaa kwa password alafu tulia. Kama Skudu atapewa nafasi basi mashabiki watakutana na surprise ya kipekee kutokana na kocha wa Yanga Miguel Gamondi kumbadili karibu kila kitu. Skudu mpya ambaye ataanza kuonekana uwanjani hivi karibuni hana vionjo sana vya kuchezea mpira na badala yake yuko tofauti. Akikamata mpira basi anaingia nao kutengeneza nafasi za mabao kama sio kukufunga. Hii ikiwa ni kazi iliyofanywa na kocha Gamondi aliyemtaka abadili aina ya uchezaji wake. Gamondi amekuwa akizuia mambo mengi ya kuchezea mpira aliyokuwa akiyafanya Skudu, akihofia wataendelea kumuumiza winga huyo ambaye anarejea kutoka majeruhi yaliyomweka nje kwa muda kidogo. Gamondi kwa sasa anataka Skudu akimkamata mpira basi akiliwe kuingia kwenye eneo la hatari la wapinzani au kutengeneza pasi au krosi za mabao kwa wenzake badala ya kuonyesha zile shibobo zake, yani udambu udambu fulani hivi. Aliongezea pia na kusema kuwa tayari Skudu ameshaanza kushika masharti hayo ya Gamondi akiwa na moto mkali akiwa mazoezini na sasa yuko tayari kuanza kuonekana kuanzia mchezo wa Septemba 30 Yanga atakapomalizana na Al Merrikh ya Sudan katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya mtoano. Hapo mimi natamatisha bwana. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Asante na kwaheri.